Matokeo magoli 4-0 dhidi ya Tabora United. Unaizungumziaje kwa ujumla mechi?
Mechi ilikuwa mechi nzuri, tumepata pointi 3 na tunajiandaa tena kwenye mchezo unaofuata mbele ya Azam. Tumecheza vizuri, tumetoka kupata goli moja kwa tabu. Leo tumecheza vizuri, wachezaji wetu hapa pia wote wamepata mabao. Sawa, hivyo tu.
Kipi ni tofauti ya washambuliaji ambao mmewasajili nyie na washambuliaji ambao wamewasajili Yanga? Mpaka sasa hivi washambuliaji wenu wote tayari wameshazifumania nyavu, lakini washambuliaji wa timu pinzani hakuna hata mmoja ambaye ameshambulia nyavu.
Ndio hivyo, wakwetu wazuri, wakwao ndio hivyo. Umemwona jana ameingia na lukaluka tu. Sawa. Leo wetu tumewatia wote wamepata magoli. Sawa. Na tukuwapa nafasi vizuri hivi hivi watapata magoli mengi zaidi hayo.
Kiwango cha wachezaji wako kimekuridhisha?
Sana, kimenizisha sana. Cha kwanza Chama tusamehe, tulimwaliza sana ila
Kwani Chama bado ulikuwa una hasira naye?
nilikuwa na hasira ila kwa leo shamsamehe mpaka.
Kwani Chama alikosea nini?
Chama alikosea tu yeye mwenyewe, alirudishana si majibu mabaya na kocha, ila ndio hivyo, asharudi kazi yake tumeiona hivyo.
Kitu gani ambacho amekifanya leo mpaka kimekusema bwana, baada ya mechi ya leo mimi Chama sina kinyongo naye?
Ni ule ubora wake tu, sharudi. Sawa, ni Chama yule yule ambaye tumemzoea, amekuwa alambisha watu, watu wamelamba nyasi sana leo. Sawa.
Konde Boy Luis Miquissone ameingia pale, kiwango chake umekiona, bado anarudi kama ambavyo aliondoka kipindi kile ama bado watu wanamuita kibonge? Unaonaje kiwango chake?
Kwa leo siwezi nikamwongelea sana kwa sababu ameingia dakika zimeisha. Sawa, labda akipewa nafasi utamuona, ila ashaanza kurudi kwenye fomu yake. Nimemwona amecheza Mapinduzi Cup kwa alikuwa anapata nafasi, alikuwa anafunga vile.
Nihakikishie Azam anakufa ngapi?
Azam 3.
3. Taja kila goli anashinda nani?
Pajobe.
Taja kila goli anashinda nani?
Pajobe atatupia uhakika. Fredi Michael atatupia, Chama tena atatupia.
Kwa nini unawataja wachezaji watatu na sio wengine?
Kwa sababu nimewaona leo wako vizuri, wanaweza kufunga sasa.
Timu yako inakuridhisha kwa asilimia ngapi?
90%.
Nikushukuru sana ndugu yangu.
Asante.